Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Dr. Doto Kuhenga, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, lakini vile vile ni mwanakamati wa kamati ya uhamasishaji na uandaaji wa mkakati wa mawasiliano na uhabarishaji kuhusu sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022. Tuko hapa kwenye mafunzo ambayo yameendeshwa kwa waandishi wa habari wa mitandaoni, waandishi wa habari wa Kiingereza tunasema wa social media, ambao ni mojawapo ya kundi kubwa la wanahabari hapa nchini ambao wanashiriki moja kwa moja katika kuhabarisha na kuelimisha kuhusu sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ambayo itafanyika. Lakini kwa sehemu hii kubwa sasa, kwa muda mrefu tangu mwaka jana, tangu miaka miwili iliyopita, imekuwa ndio msukumo mkubwa wa kuandaa zoezi hili, kwa sababu zoezi hili ni muhimu, zoezi linalohusisha watu wote hapa nchini kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini kuhesabiwa huku lazima kuwe na maana ambayo inaelezwa vizuri zaidi na wanahabari. Wanahabari ndio wana mchango mkubwa wa kujua na kuweza kueleza vizuri kwamba kwa nini wananchi washiriki sensa ya watu na makazi. Sensa inatusaidia kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo, inaisaidia serikali kuweza kujua mahitaji mbalimbali ya watu na namna yanavyohitajika kwa maana ya kiwango na kiasi. Lakini vile vile sensa inatufanya pia tujue ni kwa namna gani tunashiriki katika maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo jukumu la wanahabari ni kubwa, na hasa kundi hili ambalo tumekuwa nalo kwa siku hizi ndani ya wiki hii, kundi la wanahabari wa mitandaoni, kwa sababu kama tunavyojua teknolojia sasa hivi imebadilika na inakuwa kwa kasi sana. Tuko kwenye ulimwengu, tunasema ulimwengu wa kidijiti, ambao ndio hasa karibia kila mtu duniani yuko na simu za tunaita smartphone, simu za mikononi, simu janja. Lakini vile vile watu wanaenda na teknolojia kwa kufuata taarifa na habari mbalimbali zinazoendelea duniani kwa kutegemea vyombo hivi vya habari vya mitandaoni. Na kwa hiyo wanahabari hawa ambao sasa hivi ni kundi kubwa sana hapa nchini, wana jukumu kubwa na wana sehemu kubwa sana ya kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi wa kawaida, wananchi wa mijini na vijijini kuhusu umuhimu wa sensa hii ya watu na makazi. Na kumbuke kwamba sensa hii ya mwaka huu ni maalum na ni ya kipekee zaidi kwa sababu pia itaendana na kufanya sensa ya majengo. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna zoezi la kuweka anwani za makazi, serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, lakini sensa ya mwaka huu ambapo hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 8 itahusisha si tu kufanya sensa ya watu na makazi yao, lakini vile vile itahusisha kuhesabu majengo mbalimbali vijijini na mijini, ambapo sasa itasaidia kujua kwamba watu wanaishi wapi, watu wanamiliki majengo ya aina gani, na kwa ajili ya mahitaji na huduma za kijamii kwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tushiriki kwenye zoezi hili, na hasa wanahabari wetu hawa ambao wananolewa, na leo sio mara ya kwanza tu, wataendelea. Kuna makundi mengine pia ya wahariri, makundi ya watu wa redio au za redio za kijamii, lakini vile vile watu wa magazeti, na hata hawa wataendelea katika zoezi hili kadri siku zinavyoendelea.
Naitwa Saidi Amer, ni mtaalamu wa mawasiliano na habari katika ofisi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na naongoza ile timu inayoongoza mafunzo hapa ya vyombo vya habari. Mafunzo haya ni kwa ajili ya wahariri wa vyombo vya habari, lakini vile vile wana waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii kama tuliomaliza mkutano wetu leo. Tutakuwa na mikutano kama minne. Tumemaliza mafunzo haya leo kwa watu wa mitandaoni, lakini kesho tutakuwa na mafunzo mengine na wahariri wa redio za jamii kama 45 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Baada ya hapo tutakuwa na mafunzo mengine kule Morogoro ambayo tutakuwa na jukwaa la wahariri wanachama wao 50.
Na baada ya hapo kwenye tarehe 21, 22 tutakuwa na mkutano mwingine, mafunzo kama haya na wale wahariri wa redio ambazo ziko mikoani. Pia redio nyingi ziko mikoani. Kwa hizo ambazo lakini si wanachama wa ile taasisi ambayo inaunganisha redio za jamii ambayo inaitwa TADIO. Kwa hiyo hawa tutakuwa nao. Kwa hiyo matarajio yetu kwa baada ya mafunzo haya ni kwamba kwanza hapa tunachofanya tuko kwenye hatua ya kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe sensa, na wao waweze kuunga mkono sensa na waweze kuhesabiwa, na kuhesabiwa kwenyewe watoe taarifa sahihi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba baada ya mafunzo haya ambayo tumeyafanya hapa na hayo tutakayofanya mengine, ni kwamba wananchi wengi zaidi, vyombo vya habari vitachukua jukumu lake la kuelimisha kuhusu swala la sensa, kwa sababu swala la sensa ni swala la maendeleo, na kwa kweli vyombo vya habari kazi yake moja ni kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha. Na wao vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele tangu tumepata uhuru, vimetoa mchango mkubwa katika maendeleo yetu ya kisiasa, kiuchumi na kijamii na kitamaduni. Kwa hiyo tunategemea jambo hili kama ambavyo tulifanikisha zile kampeni nyingine, sijui siasa ni kilimo, chakula bora, tumesema ukulima wa kisasa, chukuleni chakula bora na vingine vingine, mambo ya ukimwi, masuala ya kupinga madawa ya kulevya. Kwa hiyo na hili swala la sensa nalo watalipa umuhimu kama ambalo tulifanya, kwa sababu sensa ni kwa maendeleo yetu yote, na hai kwa kuwa wanapofanya wananchi wanapokuwa na uelewa mzuri wa jambo hili, watakuwa wanajiamini kutoa yale maswali vizuri, kutoa majibu yao vizuri. Na mimi nisisitize hapa, ndugu wanahabari, ni kwamba tunasema kwamba tunataka tupate takwimu zilizo bora, na takwimu zilizo bora msingi wake mkubwa ni wale wanaohojiwa kuwa na uelewa mzuri wa kile ambacho tunakupiga na kuamini kile ambacho kwamba kile kinachofanyika ni kwa manufaa yao na kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunajitahidi, nyinyi naamini kwamba matarajio yetu ni kwamba wananchi watapata elimu ya kutosha na sensa yetu itakuwa mafanikio makubwa. Tutapata takwimu ambazo bora ambazo zitaakisi maamuzi yetu, kwa sababu maamuzi sasa hivi yanafanya kitakwimu zaidi, hatufanyi kwa maoni tu, mtu anakaa kwenye kiti anaamua, hapana. Sasa tunafanya maamuzi yetu kwa ushahidi wa kitakwimu. Kwa hiyo takwimu hizi za idadi ya watu ndio tutasaidia kufanya mipango yetu ya maendeleo. Itatusaidia kutunga sera, kupanga mipango yetu ya maendeleo, kufuatilia utekelezaji wake na kuangalia wapi tuko mbali, tuko nyuma, tuko mbele, tunakwenda wapi. Manake takwimu hizi zinakusaidia kujitathmini wewe ulikotoka, ulipo na unataka kwenda. Kwa hiyo tutapopata takwimu nzuri, takwimu bora za idadi ya watu itasaidia sana kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mwajumbe Magimba Waziri, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fahari ya Mama Tanzania, na nimepata bahati ya kuweza kushiriki mafunzo haya ya waandishi wa habari kuhusiana na mambo ya sensa, awareness nzima ya sensa. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba nimenufaika pahali pakubwa sana, nikiwa kama ni mwakilishi, lakini pia mimi binafsi nimeweza kupanua wigo wangu wa jinsi ambavyo nimeweza kuelewa mambo, na hasa kwenye hii swala sensa, kwa sababu sisi tunakwenda kuhamasisha, sisi ndio wahamasishaji. Kwa hiyo lazima tuwe tumepata undani wa hili jambo, na nafikiri hata NBS kwa kuamua kufanya haya mafunzo kwa waandishi wa habari imekuwa ni tija, kwa sababu waandishi wa habari ndio watu wa kwanza wanaotoa habari. Kwa hiyo ni vizuri wao wakiwa wanaelewa jambo kiundani, inakuwa ni rahisi hata wanapoenda kulifanyia kwenda kulitoa kwa jamii. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba binafsi nimenufaika na nitakwenda kutumia elimu niliyoipata kuhamasisha, lakini na kutoa elimu kwa jamii kuweza kuelewa muktadha mzima wa sensa, umuhimu, lakini kwa nini tunahitaji kufanya hii sensa kama taifa. Kuna faida nyingi na nadhani zinaelezwa, na kila siku tutakuwa sasa kuanzia sasa na kuendelea tutaweza kuwa tunapata hizi taarifa kwa kina zaidi. Ni hivyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.